Karibu msikilizaji kwa mara nyingine katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja John. Haba na Haba tunasema taifa linazungumza, tukiamini kwamba wewe kama msikilizaji unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii kwa kuzungumza kile kinachokuhusu wewe au jamii yako.
Ndiyo Faraja, na ndio maana tunaleta mijadala mbalimbali katika ngazi ya kitaifa, tukianzia kwako wewe msikilizaji wetu, kisha tunawapa nafasi wataalamu na viongozi wenye dhamana kujibu hoja yako.
Na hasa lengo hapa ni kuikamilisha ile dhana ya utawala bora.
Naam, na wiki hii katika Haba na Haba
Ilikuwa ni meli ya MV Mwongozo kipindi hicho kabla bado haijasimamishwa. Tulitoka hapa Kigoma kuelekea Mpulungu, lakini tulipofika kituo cha Mgambo kuna mtumbwi wa boti ambao ulikuja pale. Wakati unataka kupaki sasa pale, ule mtumbwi ukawa umezama. Matokeo yake watu walikatwa katwa na majembe ya meli, baadhi wengine mikono, miguu, wengine walipata ulema wengi tu.
Je, ungepewa nafasi ya kushauri, ungeshauri nini kifanyike kuboresha usafiri wa majini katika maziwa makuu kwa upande wa Tanzania? Hii ndio mada yetu ya leo. Vilevile swali hili tumeliweka katika mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter ikijadiliwa huko, ambapo Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba na simu yetu ni 0785236938. Kufuatia mada yetu ya leo, Faraja, tuna nini kikubwa?
Kubwa zaidi, kama ulivyodokeza awali, tunaangazia swala la huduma ya usafiri wa meli katika maziwa makuu kwa upande wa Tanzania, tukiangazia zaidi ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, lakini kwa macho ya pekee Haba na Haba ilisalia katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Wakazi wa kule wanategemea sana usafiri wa meli ili kuwaleta pamoja na nchi jirani wakifanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Lakini je, changamoto gani wanazokabiliana nazo na mikakati ya kuboresha huduma hiyo ikoje? Ndio hoja kuu leo.
Sawa kabisa. Hapa tumezungumza na Bwana Projest Samson Kaija ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Tanzania, na kwanza tumemuuliza anazungumziaje uwiano wa idadi ya meli katika maziwa Tanganyika pamoja na lile ziwa Victoria.
Naona kuna uwiano usio sawa kidogo, kwa sababu katika ziwa Victoria tuna jumla ya meli 9, na kati ya hizo meli 4 ambazo ni meli za abiria na zilizobaki ni meli za mizigo. Meli hizo katika ziwa Victoria ni meli ya MV Victoria, MV Clarias ambayo inakwenda Ukerewe, kuna MV Butiama na yenyewe inakwenda Ukerewe, lakini kwa sasa hivi haitembei kutokana na ubovu wake. Halafu kuna na meli ya Serengeti. Lakini katika ziwa Tanganyika kwa sasa hivi tuna meli moja tu ya MV Liemba ambayo ndio meli ya abiria. MV Mwongozo ilikuwa ni meli ya kubeba abiria na ni meli dada ya meli ambayo ilizama ya MV Bukoba. Kwa hiyo mwaka 2008 baada ya wataalamu kutoka Sumatra kuitembelea na kugundua tatizo la uwiano wa ueleaji wa maji, kwa hiyo ikawa imezuiwa, na kuanzia hapo mnamo mwaka 2011 ikapata wawekezaji watafiti wanaotafiti mafuta na gesi katika ziwa hilo kutoka Italia, walifanyia marekebisho na kuanza kufanya utafiti wa mafuta na gesi.
Kwa ufupi, umemsikia Bwana Samson Kaija ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Tanzania, kampuni iliyopewa dhamana kusimamia meli zote katika eneo la maziwa makuu.
Na baadaye tutampa nafasi ya kuleta mikakati na hatua ambazo zimechukuliwa au zinachukuliwa ili kuboresha huduma za usafiri wa meli.
Lakini kwanza, Faraja, twende huko mkoani Kigoma katika ziwa Tanganyika.
Naam, huko tumemtuma mwandishi wetu Veronica Natalis ambaye ametembelea ziwa Tanganyika ili kujionea huduma za meli katika ziwa hilo, changamoto na watumiaji wa huduma hiyo wanashauri nini kifanyike kuboresha huduma hiyo.
MV Liemba ndiyo meli pekee kwa sasa katika ziwa hili Tanganyika baada ya ile ya MV Mwongozo kubadilishwa matumizi kutoka kubeba abiria na sasa kufanya kazi ya utafiti wa mafuta katika ziwa hili. Meli hii ya MV Liemba ina uwezo wa kubeba abiria 800 na mizigo tani 650 na hufanya safari zake kutoka Kigoma kuelekea nchini Zambia. Watumiaji wanalazimika kutumia njia mbadala kwa kuwa safari zake ni mara mbili kwa mwezi tu. Lakini kubwa linalotia hofu ni kukosekana kwa maegesho ya meli maarufu kama gati katika vituo inakopita. Bwana Musa Hamisi Isa Ni miongoni mwa watumiaji wa meli hii ya MV Liemba.
Kutoka hapa Kigoma mpaka kufika Kasanga tu ndo kuna gati. Sasa sana mara nyingi sana unaweza kukuta labda mfano mnapokuwa mmetoka hapa mkifika labda kuanzia kituo cha kwanza kama vile cha Kirando, unaweza kukuta labda unapokuwa unahitaji kutaka kuteremka kutoka kwenye meli kwenda mchangani, unatumia ni mitumbu midogo, yani gati inakuwa pale hakuna. Kwa hiyo pale mara nyingi sana kuna wakati upepo unaweza ukawa ni mwingi sana sana, yani kama ukuteremka kwenye mtumbwi yule bila kuwa mwangalifu sana, kuna wakati unaweza ukavunjika mguu au ukavunjika hata mkono.
Unaweza ukatusimulia tukio ambalo unalikumbuka pengine linahusisha watu kupata athari za viungo?
Ilikuwa ni meli ya MV Mwongozo kipindi hicho kabla bado haijasimamishwa. Tulitoka hapa Kigoma kuelekea Mpulungu, lakini tulipofika kituo cha Mgambo kuna mtumbwi wa boti ambao ulikuja pale. Wakati unataka kupaki sasa pale, ule mtumbwi ukawa umezama. Matokeo yake watu walikatwa katwa na majembe ya meli, baadhi wengine mikono, miguu, wengine walipata ulema wengi tu. Mimi kwa ushauri wangu mimi sasa, yani kabisa kwamba wangepanga yani kwenye vituo ambavyo hasa unajua kabisa kwamba meli inasimama au hapa meli kabisa hapa ni kituo maalum kwa ajili ya watu kuteremka na kupanda, yani wangejitahidi asilimia kubwa sana angalau watu wapate hata gati moja.
Na kwenye mtumbwi inakuwaje? Yaani mtumbwi unawaletaje watu na unaingiaje na unatokaje? Unaweza ukatuambia kidogo hapo?
Mtumbwi mara nyingi sana meli inapokuwa inapaki pale, inapokuwa tayari imefika, imesimama, inapiga honi, watu wanatoka sasa na mitumbwi kutoka mchangani kuja melini.
Kwa watu wanakuwa wanaruka kutoka kwenye boti kwenda kwenye meli.
Ndio, hata ngazi kuna, yani kuna inafikia mahala hata ngazi ile ya kusema meli yetu kwamba kuiweka pale, kuiweka ile ngazi pale ili watu wapande kwa kutumia ngazi, mara nyingi sana waweki ngazi. Kwa hiyo ni watu tu, yani ni kutumia mabavu mabavu au kushikana mkono, mmoja huyo anarushwa anadikira, mwingine anaruka, anarukia kabisa hadi kwenye mtumbwi.
Baada ya kuzungumza na Bwana Musa Hamisi Isa, mtumiaji wa meli ya MV Liemba, naambatana na Bwana Yusufu Shambi, nahodha wa MV Liemba. Wakati MV Mwongozo pamoja na Liemba zinasafirisha abiria, hali ya usafiri ilikuwaje kwa wananchi?
Hali ya usafiri ilikuwa nzuri zaidi, lakini kutokana na neno unaitwa stability ya meli ya Mwongozo ilikuwa inaonekana kuna hitilafu kidogo. Sasa wakasema kwanza, kabla hawajairuhusu kubeba abiria, basi kwanza isimame, na ndipo ilipotokea kampuni ya Beach Petroleum wakaweza kuitengeneza vizuri, na ikabidi sasa itumike kwa ajili ya utafiti wa mafuta kwenye ziwa Tanganyika.
Kusimamishwa kwa matumizi ya MV Mwongozo kutoka kubeba abiria kunawafanya watumiaji wa usafiri wa majini katika ziwa Tanganyika kutegemea sasa usafiri wa mitumbwi ya asili na ile ambayo inatumia mashine, yani boat. Nipo katika bandari ndogo ya Kibirizi hapa mkoani Kigoma, na maelezo ambayo nayapokea hapa ni kwamba usafiri huu unatumika kwenda katika nchi za Burundi, Zambia pamoja na maeneo mengine ya mkoa wa Kigoma. Na ninaongea na wewe nikiwa ndani ya boti ambako sasa tayari kabisa usafiri wako tayari kwa ajili ya kusafiri. Msikilizaji, naambia kwamba boti hii inabeba abiria takribani 600 na humu ndani ninaona kuna mizigo mingi, kuna maboksi, kuna mapipa, kuna magunia mengine yana nafaka, yana unga, kuna makreti ya soda pamoja na mabegi. Nazungumza na Bwana Juma Emmanuel, nahodha wa boti ya mizigo iendayo Burundi, DRC Congo na Zambia kutokea Kigoma.
Mizigo labda tunapofika kwenye vituo kama Uvira, tunatumia watu ndio wanashusha mizigo, wanapanda na mitumbu maji, wanatumia kutoa mizigo ile kuweka kwenye mitumbu, afu ile mitumbu wanashuka nayo nchi kavu, wanaanza kushusha. Athari zinapatikana, mfano labda mpambana na upepo, mtumbu ukifumuka, lazima mpate athari ya mzigo kulowana.
Labda katika kazi yako ya kuendesha boti ya mizigo, ulishawahi kukumbana na tatizo hilo la mizigo ya watu kuharibika kwa sababu ya maji?
Ndiyo, nishawahi kukumbana na hilo tatizo. Tukiwa tunatokea kusini, tumepambana na upepo, mzigo ulilowana tu wa kutosha, na mwingine nusu tukawa tumetupa maji baada ya upepo kuwa mkubwa ili kunusuru maisha yetu. Ndiyo, wengi wanatumia boti kwa sababu ya uhaba wa mameli, kwa sababu meli tulionayo hapa ni moja tu ya mizigo. Kwa hiyo tunashauri serikali kwamba ingetusaidia vyombo vya majini, labda tusaidie mameli kwa sababu tuna uhaba wa meli. Vyombo vitu tunavyotegemea vya maboti ni vitu ambavyo sio vya kutegemea sana majini. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba itusaidie vyombo vya majini kama vipo meli nini vingine kadhalika, au kuja kuboresha vyombo tulivyo navyo, labda kutusaidia jinsi gani ya kuviboresha vyombo tulivyo navyo.
Haba na Haba na Haba.
Na kama ulivyosikia sehemu ya kwanza ya taarifa ya Veronica, hoja kubwa pia iliyojitokeza ni kule kutokuwepo kwa maeneo ya kuegesha meli.
Faraja, unaweza kuionaje hiyo hali kwamba mitumbwi yenyewe ndio inakuja inachukua abiria na mizigo katikati ya maji, ambayo pia ni rahisi pengine kupigwa na upepo kuliko kungekuwa na maegesho, meli ingeweza kupaki kisha abiria kushuka kwa utaratibu ulio mzuri.
Na nilipokuwa nikizungumza na meneja wa huduma za usafiri wa meli Bwana Kaija pale Mwanza, alinipa nafasi ya kuangalia hiyo picha kwa uzuri kabisa, jinsi ambavyo mtumbwi unapofika pale, meli kubwa imesimama katikati ya maji. Kwa hiyo watu watatumia juhudi binafsi, ujuzi binafsi na ujasiri wa ziada kutoka kwenye mtumbwi kuingia kwenye meli au kutoka kwenye meli kuingia kwenye mtumbwi. Si jambo rahisi.
Si rahisi. Lakini msikilizaji, tunarudi kwako. Je, ungepewa nafasi kushauri, ungeshauri nini kifanyike kuboresha usafiri wa majini katika maziwa makuu kwa upande wa Tanzania?
Hoja hii pia tumeiweka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nayo inaendelea kujadiliwa huko. Lakini turejee huko Kigoma ambako mwandishi wetu Veronica Natalis akiwa huko, wakati huo huo ikatokea ajali.
Muda mfupi baadaye taarifa inanifikia kwamba ajali imetokea na kwamba watu 7 wamepoteza maisha na wengine 10 wamenusurika. Nikafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma na kuzungumza na watu walionusurika.
Mimi naitwa Amina Ramadhani. Tulikuwa tunatoka Mwandiga tunaelekea Karangabo. Ilipofika tu katikati pale, ile mawimbi yakaanza. Tumeenda hivyo hivyo tunajumba jumba nani, mawimbi ndio yanazidi ndio yanazidi. Sisi sote ule mtumbo ule wa kule ukajiinua. Kwa hiyo watu wakabaki wanaelea kama vile dagaa. Wale waliojaliwa Mwenyezi Mungu amewawezesha wakawa wamepona katika kuogelea wenyewe kwenda nchi kavu. Ila sisi ambaye hatujui ndio tulikuwa tunadumbukia kwenye maji, unadumbukia huko, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anakuwezesha unapanda, ukipanda mwingine ukisema umshike anakusukuma na unamng'ang'ania hivyo hivyo mpaka mnaenda kwenye mtumbo mnaushika. Baada ya hapo ndio kaja mtumbo mkubwa kutoka Karangabo kule kule tulikotokea. Tukawa tumepanda, wakatuokoa okoa pale, wanatushika mikono, wanatuburuzia ndani ya maji, yani hatuna hali, hatujiwezi tena.
Jina langu naitwa Hamisi Mlisho. Tulipokuwa Kibirizi tulipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea kule Kalalangabo. Na ile ajali iliyotokea ilikuwa ni harusi. Wanatoa Mwandiga wanapeleka Kigali. Sasa nikapigiwa simu kwamba bana, mama yako anasadikana na yeye kafariki. Na kweli nilipofika pale wakaniambia mama yako mkubwa na wajukuu zake wawili kafariki, ila maiti moja ndio tumeshaipata. Na hivi sasa wameshapeleka hospitali. Na dada yako amepata mshtuko. Kwa hiyo yeye ameenda katika hali mbaya, kwa hiyo inatakiwa uende hospitali. Kwa hiyo nimemkuta pale hali yake si mbaya sana.
Hizi ni adha zinazowapata watumiaji wa usafiri wa meli katika ziwa Tanganyika. Liko jambo la kufanyika kuharakisha ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli kongwe ili kuondoa umbali na kupunguza adha hizi. Nikiripoti Haba na Haba kutoka mkoani Kigoma, ninaitwa Veronica Natalis Mataba.
Naam, msikilizaji, umesikia taarifa ya Veronica Natalis ambaye alishuhudia hiyo ajali ya boti katika ziwa Tanganyika. Kama tulivyosema kwamba mada hii pia inajadiliwa katika mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter. Sasa nikupe nafasi ya kukusomea ujumbe wako ambao umetuandikia. Nikianza na wewe Moses Kaizilege Ignacio wa Kiebitembe, Muleba, Kagera, Tanzania. Unasema mimi ningependa uboreshaji wa miundombinu ya majini na sio tu kutuwekea meli ambazo zimechakaa na mwisho kutusababisha ajali zisizo za lazima. Ni ujumbe wako huo Moses. Lakini wewe Gamesa Mjuba wa Dar es Salaam unasema mamlaka zinazohusika na usafiri huo ni kuhakikisha miundombinu hiyo ni ya kisasa na inayoendana na mahitaji ya wananchi wa maziwa makuu ili kufanya tatizo la ajali majini kuwa historia na wananchi kuendelea kufurahia usafiri huu na kusaidia maendeleo ya nchi na wananchi kwa ujumla. Nikija kwako John Paul Makuku unasema usafiri wa majini uboreshwe, pia vyombo hivyo vya majini vio vinabeba ujazo kama ukubwa wa chombo ulivyo bila kuzidisha, ili visielemewe na uzito na kuepuka ajali zisizo za lazima, maana roho za binadamu hazina pesa. Nimalizie na wewe Michael Minja unasema ningehakikisha meli zinakuwa na ubora wa kutosha kwa kuziondoa meli zote chakavu. Pia nisingeruhusu meli ibebe watu ama mizigo kupita kiasi. Ningehakikisha kila meli inakuwa na vifaa vya uokoaji kwa kila abiria pindi panapotokea ajali. Kila mmoja awe na kifaa cha uokoaji. Faraja, umezungumza na Bwana Projest Samson Kaija ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Tanzania.
Hasa
Na ningependa unieleze ziara yako kidogo ilikuwaje, kwa sababu umeniambia mazingira kwamba mlienda ndani ya meli ya MV Victoria na mkafanya mahojiano mkiwa huko. Kipi kikubwa ambacho mlizungumza?
Kwanza ifahamike kwamba MV Victoria ina umri nusu ya MV Liemba, yani hii ina miaka kama 54, wakati MV Liemba Inaelekea kuwa na miaka 100.
Ina miaka 100. Inakaribia kuwa na miaka 100.
Sa utaona ni jinsi gani hizi meli kongwe zinavyoweza kupishana, lakini zote bado zinahitaji matengenezo au marekebisho makubwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ofisi yetu ya mazungumzo na meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Tanzania, Bwana Kaija, ambaye kwanza nimemuuliza kwa mazingira kama haya ambayo uchache wa meli unaleta mashaka, nini matumaini ya watumiaji wa huduma za meli katika maziwa makuu?
Ndio. Ndio.
Serikali ina nia ya kuboresha huduma za usafiri wa majini ambazo zinasimamiwa na kampuni ya huduma za meli. Kuna mradi ambao unaendelea na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho mwisho za kusaini mkataba na mkandarasi ambaye atafanya huo utafiti wa kina wa kuweza kuona ni jinsi gani huo mradi utakavyotekelezwa.
Huu mradi ni sehemu ya ahadi ya Rais Jakaya Kikwete kwamba kila ziwa litapata meli moja mpya.
Ndio aliyotoa kwamba kila ziwa ambalo ni ziwa Victoria, Tanganyika na ziwa Nyasa litapata meli mpya kabla hajaondoka. Ziwa Victoria tunategemea kupata meli mpya moja, na katika ziwa Tanganyika mradi huu utatengeneza meli mpya mbili ambazo zitakuwa za kubeba abiria na mizigo. Tunategemea kila meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 ya mzigo. Na katika ziwa Nyasa vile vile tutakuwa na meli moja mpya ambayo tutategemea iwe na uwezo wa kubeba abiria 300 na tani 200 ya mzigo.
Hebu turudi hapa Kigoma. Naona kuna upendeleo kidogo katika ziwa Tanganyika ambako unasema kutakuwa na meli mbili tofauti na haya maziwa mengine. Kwa nini?
Kama tulivyoanza kuangalia uwiano, ziwa Tanganyika meli ambayo inafanya kazi sasa hivi ni meli ambayo ni mzee sana. Sasa kutokana na hali hiyo, kwa hiyo katika upembuzi ya kinifu uliofanyika wa mradi, ikaonekana badala ya kuwa na meli moja ikisaidiana na Liemba, wakaona ni bora watengeneze kabisa meli mbili ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya usafiri ya wananchi katika ziwa Tanganyika.
Pamoja na juhudi hizi, lakini tunaona tunazo meli kongwe ikiwemo MV Liemba, MV Victoria tuliyomo sasa na meli nyingine. Kuna mpango wote wa kuzifanyia matengenezo makubwa au kuziegesha moja kwa moja zikapisha hizo mpya zinazokuja?
Kwenye ziwa Victoria, huu mradi wa Danida utahusisha na mradi wa matengenezo makubwa wa hizo meli tatu. Na katika ziwa Tanganyika kwa sasa hivi kuna mpango mahususi kabisa ambao unahusisha serikali ya Tanzania, wawekezaji binafsi na serikali ya Ujerumani ya kuweza kuifanyia MV Liemba matengenezo. Kuna wataalamu kutoka Ujerumani ambao tunategemea watakuja mwishoni mwa mwezi wa 10 kufanya utafiti ni kitu gani kifanyike ili waweze kuifanyia Liemba matengenezo.
Naam, unazungumziaje sasa hii hali ya abiria kulazimika kutumia mitumbwi na maboti katika mazingira ambayo ni hatarishi kidogo?
Ni kweli haya maboti hayako hasa kwa ajili ya kubebea abiria, lakini abiria wanalazimika. Hili tunaliona na linatupa ni changamoto kwa upande wa kampuni ya huduma za meli, lakini hii miradi ambayo sasa hivi tunajaribu kuitekeleza, na hapo wananchi watakuwa wamepata usafiri ambao utakuwa ni salama kwa ajili yao na mizigo yao.
Unakadiria mradi huu kutekelezeka na kukamilika katika kipindi gani kuanzia sasa?
Kama kila kitu kitakwenda kilivyopangwa, tunatarajia kuanza utekelezaji wake mwaka 2015 na kukamilika kwenye mwaka 2020.
Watumiaji wa usafiri huu watakuwa bado na maumivu kwa muda mrefu inaonekana.
Itakuwa ni hivyo, lakini ndio maana tunajitahidi sasa hata hivi vyombo vilivyopo tuweze kuvifanyia ukarabati ili viweze kuendelea kuwahudumia wananchi kabla ya hapo miradi hii huu mradi haujakamilika.
Tulizungumza kidogo juu ya MV Mwongozo, meli ambayo kwa sasa inatumiwa na wawekezaji wanaofanya utafiti wa mafuta katika ziwa lile, ziwa Tanganyika. Meli hii kabla ilikuwa ikibeba abiria, sio?
Ilikuwa inabeba abiria,
lakini kwa sababu fulani fulani za kiufundi ikasitishwa. Labda nifahamu kidogo hapa.
Hii meli ni meli dada na MV Bukoba. Ni meli ambazo zimetengenezwa kwa zinafanana. Hii ikawa kwenye ziwa Victoria na ya Mwongozo ilikuwa kwenye ziwa Tanganyika. Sasa kutokana na MV Bukoba ilivyopata shida ya kuzama, kwa hiyo macho ya watu wengi yamekuwa yakiangalia Mwongozo kwa macho ya wasiwasi kidogo. Kwa hiyo na baada ya Sumatra kuanzishwa na mwaka 2008 walituma watafiti na baadaye wakaona kwamba kulikuwa na tatizo la kuelea. Kwa hiyo ikaonekana isimamishwe na ikiwezekana iweze kufanyiwa matengenezo makubwa kuweza kuhimili kuendelea kubeba abiria.
Tunazungumza katika kipindi ambacho serikali hii ina mpango wa kufanya matengenezo makubwa ya meli zetu hizi kongwe, ikiwemo hii ya MV Victoria tuliyomo sasa na ile ya MV Liemba na meli nyingine. Unazungumziaje sasa watumiaji ambao wanaendelea kuzitumia sasa? Unawahakikishiaje usalama wake?
Watumiaji wa vyombo vyetu, napenda kuwaeleza kwamba vyombo vyetu au meli zetu ambazo zinasimamiwa na kampuni ya huduma za meli kwa kweli ni meli salama kabisa, kuendelea kuziamini na kuzitumia bila kuwa na wasiwasi. Sisi vyombo vyetu vinakaguliwa kila mwaka na mkaguzi wa serikali ambaye anavikagua chini ya usimamizi wa Sumatra. Baada ya kukaguliwa na kuthibitika kwamba ni salama katika kwa matumizi ya wasafiri, tunapewa cheti ambacho kinaturuhusu sisi kusafiri. Na mifano imeshajionyesha, na ndio maana hata MV Liemba ilikuwa imesimamishwa baada ya kuonekana kuna tatizo, na sasa baada ya tatizo kuwa limetatuliwa na nini, na tumeweza kuruhusiwa kusafiri tena bwana.
Na msikilizaji, umetoka kumsikia Bwana Projest Samson Kaija ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Tanzania, ambaye alikuwa akizungumza hapa na mwenzangu Faraja John wakiwa huko Mwanza. Na kwa mazungumzo hayo, msikilizaji, tunafunga pazia la makala hii ya Haba na Haba kwa wiki hii.
Lakini ni utamaduni wetu kujikumbusha wiki iliyopita tulizungumzia nini.
Mada yetu wiki iliyopita ilikuwa ni elimu ya juu inayotolewa nchini Tanzania ina uandaaji wa hitimu kuingia katika soko la ajira linalotolewa na wawekezaji. Na msikilizaji, huku sita ukatutumia ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Twitter pamoja na nambari yetu ya simu. Nikianza na wewe Deogratias Jumanne wa Shinyanga, unasema mimi naona ni heri mfumo wa elimu uanze awali kumwandaa mhitimu ajitegemee, na maanisha akihitimu awe na stadi stahili atakayoifanya ili ajikimu na maisha yake. Vinginevyo wawekezaji watakuja na watu wao, sisi hatuna sifa. Ujumbe mwingine unatoka kwako Damas Bulugu wa Butundwe Geita, unasema elimu inayotolewa ni ya kufaulu masomo na pia sio ya kujitegemea, kwani wasomi wengi wanapokosa ajira hukata tamaa na maisha, maana wengi huamini kuwa mtu bila kuajiriwa hawezi kuwa na maisha mazuri. Na ishauri serikali kama iliona mapungufu katika elimu ya kujitegemea iliyoanzishwa na Baba wa Taifa kipindi cha nyuma, basi ifanyiwe maboresho na itumike tena ili vijana wengi tujitegemee baada ya kuhitimu masomo. Nikimalizia na wewe Nixon Sifrorian wa Karagwe, Kagera, unasema mfumo hautusaidii sisi kama vijana wa Kitanzania, umebaki kwenye makaratasi. Mimi nashauri waongeze masomo ya kujifunza kwa vitendo ili tukihitimu tuweze kujitegemea. Faraja, nimemaliza ujumbe hapa.
Shukrani msikilizaji kwa uamuzi wako mkubwa kabisa wako nasi katika Haba na Haba wiki hii. Wadhamini wa kipindi hiki ni idara ya maendeleo ya nchini Uingereza, DFID.
Mimi ni Mary Goretti Richard, Kwa heri kwa sasa.
nami ni Faraja John.